Dozen Selection.
Bongo Tanzania inakuwaje? Karibu sana Dozen Selection, mimi ni Mchizi Kichizi. Nipo Kinondoni na niko na D Love. Inakuwaje?
Safi bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwa vizuri.
Niko fresh.
Superstar.
Yes.
Why superstar? Kwenye bio yako pale Instagram nimekuta unajiita, umeandika superstar. Why?
Najitazamia hivyo, unajua dream yangu ni kubwa. Picha ninayoipata ya kitu ninachokifanya naiona kwa ukubwa sana. Kwa hiyo sijioni star, najiona superstar. Yes, katika engo hiyo.
Okay, huoni kama mashabiki watakuchukulia umeanza game una muda mrefu sana lakini umeanza kujitapa na kujipa ubavu ambavyo watu wengine yani kama wanaweza wakasema kwamba hustahili.
Da, hapana, mi naamini mashabiki zangu wana deal na ninachokifanya. Yes, superstar ina present picha ninayoiona kuhusu mimi juu ya kitu ambacho ninakifanya. Mashabiki zangu mimi wanapenda sana ninachokifanya. Hawatazami hizo vitu zingine. Yes.
Yes, maisha ya muziki yakoje?
Safi, Mungu anasaidia tulipotoka mpaka tulipofikia sio mbaya, alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yes.
Kipi kinaboa?
Kwenye game. Mi nafikiri support bado iko slow. Yeah, lakini kila kitu kiko sawa, na tunajaribu kufanya vitu vikubwa, tunafanya good music. Unajua huwezi kusema kitu gani kinaboa wakati pia haufanyi. Kwa hiyo tunajaribu kuwekeza energy yetu kubwa kufanya good music ili kiwafikie watu alafu ndo tuone kinachoboa. Mimi mpaka sasa naona tuko sawa, ni mimi tu kuendelea kufanya kitu kizuri ili nifikie katika hiyo nafasi ambayo nitaona kwamba hii inaboa, hii haiboi.
Okay.
Yes.
D Love ni mmoja wa wasanii ambao hawana muda mrefu sana kwenye game, lakini akitoa kazi wasanii wakubwa wana support kazi zake. Wanashuti clip ambazo mwisho wa siku naona wanapost kwenye Instagram page yako. Petimani nimemwona pia, Zcute, Toma Bantu, Kusa pia. Why inakuwaje unakuwa na karibu? Maana sasa hivi imekuwa ngumu sana kusapotiana.
Kwanza wengi wa mastaa ambao niko nao karibu, nimekuwa nao karibu kutokana na kitu ninachokifanya. Yaani sio watu ambao tulikuwa tunakutana labda sijui nimelala studio gani kaniona ndo tukaanza ushikaji, no. Wengi wao ni watu ambao tumefahamiana kupitia kitu ninachokifanya na mpaka imekuwa bond ni kwa sababu ya uzuri wa jambo ninalofanya. Ingekuwa ni la kawaida ushikaji pengine ingekuwa ni ushikaji tu, lakini mpaka wana support ni kutokana na uzuri wa kitu ninachokifanya. Naamini bond yetu ipo kwa sababu ya ukubwa na uzuri wa kitu ninachokifanya. Yes.
Ngoma wanachora mwenyewe, lakini inawezekana pia na connect na wasanii wakubwa kuandikia ngoma.
Kabisa kabisa. Yes, kabla ya kutambulika kama msanii ambaye nafanya music, mi nilikuwa ni mwandishi. Yes, kwa hiyo nilianza kuishi na Baraka the Prince, yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kuniona na kuniamini. Nikafanya kazi na Baraka, nikafanya kazi na Officialin, baadaye nikaja nikafanya kazi na Kusa. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa inaniconnect sana. Nilianza kuaminika sana katika uandishi. Yeah.
Naamini utakuwa na experience kubwa sana kwenye kuandikia wasanii ngoma. Nipatie faida iko wapi na hasara iko wapi?
Mpaka sasa hivi sijaona hasara kwa sababu hata kipindi ambacho mwanzo nilikuwa naandika, unajua wasanii wapya sisi wengi tunaoanza, target yetu inakuwa sio maslahi, yani sio maslahi ya pesa, unaelewa? Target yetu inakuwa ni kuwaaminisha watu, kwa sababu wengi wetu sisi tunakuwa tunafanya wenyewe, tumetoka street tunafanya wenyewe. Kwa kikubwa tunachokuwa tunakitegemea au tunatamani kupata ni trust kwa watu, umeona? Kwa hiyo kama mimi binafsi kipindi naandika mwanzo sikuwahi kuandika kwa ajili ya maslahi ya pesa. Maslahi yangu ilikuwa ni kutengeneza trust katika akili na mioyo ya watu ili niweze kufika target zangu. Kwa hiyo upande wangu bado sijaona hasara. Sijajua waandishi wengine, lakini upande wangu bado sijaona hasara.
Kuna mwandishi mmoja bana sasa hivi ameacha, anaitwa Fobi. Anasema watu kama nyie ambao umeelezea hivyo kwamba unaanza kwa ajili ya kutafuta kuonekana zaidi, kusikika pia, nyie ndio mnasababisha game ya waandishi kushuka, yani kuonekana wa kawaida sana.
Yes, kwa upande wake kama brother pengine yuko sahihi kutokana na hizo changamoto. Unajua kwenye maisha kila mtu huwaga ana target zake. Na mimi ninapofanya sio kwa lengo la kumharibia mtu yoyote. Mimi nafanya kwa malengo ya target zangu. Sijui unanielewa? Yaani kwamba mimi target yangu ilikuwa ni kutengeneza trust, alafu naamini itafika nafasi yangu na mtu atanichukulia kutokana na ukubwa ambao nitakuwa nimepata kutokana na kitu ambacho nimefanya. Kwa hiyo brother yuko sahihi katika engo yake, yule ni brother na ni mtu ambaye tunaishi vizuri na ninaheshimu anachokifanya. Kwa hiyo alichokiongea ni mawazo yake na yuko sahihi kutokana na engo yake. Mi pia nipo sahihi katika engo yangu, katika target zangu, yes.
Okay. Kuna mtu yeyote ambaye ni maarufu Na sasa hivi design kama hayupo sana kwenye muziki. Na ulitamani sana wakati unaanza muziki uwepo wake uwepo zaidi ili iweze kuona game inaenda mbali zaidi. Ni mtu gani?
Baraka the Prince
Baraka si bado yupo?
Hayupo kama alivyokuwepo.
Okay.
Yes, yani natamani kumuona Baraka ambaye unajua mbali tu ya Baraka kunichukua kama mdogo wake na kufanya naye kazi, Baraka alikuwa ni inspiration yangu. Yani alikuwa ni msanii ninayempenda, umeona. Kwa hiyo ndo msanii ambaye nilikuwa najaribu hata kumtafuta mpaka akaja akaniona, tukakutana na akapenda anachokifanya mpaka akanichukua na kuishi pamoja, umeona. Kwa hiyo nilikuwa natamani kumuona Baraka yule wa 2015 akitoa kazi watu wanaipokea kwa ukubwa ule. Baraka. Yes.
Sawa, kuna mtu anaweza kawa na kuinspire kwa vitu vingi sana. Inawezekana pia kwenye tabia pia ziweza kujibu mashabiki mtandaoni, unahisi uko nazo pia nawe?
Na hapana, mimi kitu ambacho Baraka alikuwa anani-inspire au anani-inspire ni good music.
Okay.
Yes, hatujawahi kupata Baraka mwingine na ndo maana hata mimi na miss Baraka.
Okay.
Yes, kwake kitu ambacho kinani-inspire ni mziki, hivyo, hakuna kitu kingine.
Umewahi kukaa naye kuzungumza naye kidogo, mbona brother imekuwa hivi?
Kiukweli sijawahi kumuuliza hayo maswali.
Okay.
Yeah, kwa sababu unajua kipindi tunaishi pamoja, mimi nilikuwa namtreat brother, yeye ananitreat huyu mdogo wangu. Kwa hiyo yani bado nilikuwa na ile hofu kwamba kufikia kuuliza swali kama hilo, yeah, sikuwaga tayari.
Okay.
Yes.
Sawa, nakumbuka track inaitwa Pole, ilifanya na Kusa. Moja kati ya kazi ambayo ilienda viral sana. Natamani kufahamu ilisaidia sana wewe kukuonyesha kwenye game na vipi hivi kufanya ngoma kwa mara ya kwanza unakutana na msanii mkubwa ndio inasaidia kuonekana kwa mashabiki, lakini kuliko vile ambavyo unaanza peke yako.
Kwa namna moja au nyingine mimi Pole ilini favor kwa sababu Kusa tayari alikuwa ni Kusa, umeona? Na uwepo wake watu walikuwa, yani tayari watu washamtambua kama Kusa. Kwa hiyo mapokezi ya ile ngoma ilikuwa ni rahisi hata mimi kuwa ni, yani kujulikana au kufahamika mbele za watu, umeona? Kwa hiyo kwangu mimi ili ni favor, lakini siwezi kusema kama ningetoa ngoma ya peke yangu ingekuwaje. Hayo mengine anayajuaga Mungu. Mimi nachojua nafanya good music, lakini upande wa Pole, Pole mimi ilini favor kwa sababu Kusa alikuwa tayari ni Kusa, na Pole ilikuwa ni ngoma kali. Yeah, kwa Mungu naye akatia baraka zake, mziki ukaenda.
Okay.
Yes.
Now tuko na good music, unafanya muziki poa sana, una nyimbo mpya pia, sio mbaya. Mashabiki zako wapo Dozen Selection sasa hivi wanakuona, zungumza nao.
Ndugu zangu, kwanza nawapenda sana, naona love, naona support. Mwaka umeanza, tumeanza na Give Me Love, it's a good music, ni wimbo fulani wa mapenzi. Unajua mashabiki zangu wamezoea kuniona katika, wamezoea kunisikia katika nyimbo za mapenzi, lakini katika engo ya kuumia, lakini nao nimejaribu kuonyesha upande wangu mwingine, naweza nikafanya kitu kizuri na mkapenda. Kwa hiyo tumekuja na Give Me Love, kitu nategemea ni support yenu, nategemea kuona love, mziki mzuri, na tunatarajia baada ya wiki hii tuje na video.
Okay.
Yes.
Basi sawa, mimi si nimemaliza na wewe, ama kuna kingine ambacho unahitaji kushare na sisi?
Shabiki zangu wakae karibu na mimi, bado store yetu ina miziki mingi sana, ina surprise nyingi sana. Mwaka ndo umeanza, tukae karibu na YouTube channel yangu natumia D Love Africa, na store zote za mziki natumia D Love Africa, lakini social network zangu natumia D Love TZ. Nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Sema generation yenu bana ni noma sana.
Kabisa.
Noma sana.
Kabisa, kabisa, wewe mwenyewe unaona.
Okay.
Vijana wana hasira.
Okay.
Yes.